Ni sehemu ya 8 ikizidi kusonga mbele taratibu, mzigo wanaita Ravan na wanasema Ravanan, yani ndio jina kamili inaitwa Ravanan. Kwa hiyo ukisema Ravan inakuwa ni ufupi mzuri uliotulia. Mzigo unaitwa Ravan. Katika sehemu ya 8, sauti ya mjukuu tena hii hapa. Tukizidi kusonga mbele bila shaka sauti ya mjuba, sauti ya Tanzania. Tulipoishia ni pale pale, twende mbele kutoka kwa mnyama pale bwana White Furili, mwite Jamal Masudi. Ngoma inaendelea pale pale tulipoishia. Basi afana anambia bana, kama vipi tukutane tuzungumze.
நீ எப்ப பேச தயாரா இருக்கியோ வெளியே வா.
Anaambia wewe njoo tuongee, kama kwa sababu umekuja tuongee, basi njoo tuongee.
டென்ட்ல இருப்ப.
Nitakusubiri kwenye hema langu lile uje. Kwa sababu afande alishagundua Mr. Inspector Devi kwamba huyu jamaa alishaingia kwenye tenti lake.
சமாதானத்துக்கு தயார்னு சொல்லுவா.
Lakini kwa unaniambia nimwambie Vera kwamba tumezungumza mazungumzo ya amani na umeelewa. Episode ya 8 ngoma inasonga mbele, mzigo ni Ravan. Anajitokeza, bahati nzuri alikuwa sio Vera. Kwa hiyo nimwambie Vera kwamba amani tayari ipo. Bwana akachomoa magazini, kumbe alikuwa na ingine. Anajitingisha na kula chuma.
இந்த முறை சிராய்ப்பு தான்.
Anasema hiyo ni scratch tu. Wakati mwingine sitoacha mtu hai.
ஓடாத.
Vera alishaniambia kumbe wewe sio mtu wa kusikia bwana. Sasa anamkimbiza, anampiga risasi maskini ya Mungu. Alidondoka kwenye korongo zito kweli kweli. Huyu aliyetumwa kama mjumbe kwa ajili ya kuzungumza mazungumzo ya amani, huku Jomba akiita Vera akamalizia na risasi nyingine kabla hajatua chini. Hii maiti ilikuja kuokotwa pembeni ya mto na wapita njia ambao walikuwa wanaishi katika kijiji karibu na Vera. Kabla ya kumzika huyu bwana, walimpaka kuna kitu kimoja ambayo imefanana kama mafuta ya mawese. Hii inasaidia mwili wa mtu kukaa katika muda mrefu. Vera alikuwa anaiomba amani, lakini amani haikuwepo katika muombwaji, hakuwa na amani hata kidogo. Huyu bwana akiwa amelala katika hema lake, anatoka nje ni kama ana wasiwasi hivi, lakini alikuta utulivu upo. Birika linaiva chai. Wakati yule afande wa msitu yuko anapiga mswaki asubuhi na mapema. Watu wanarusha diko. Mara ghafla mzee chuma imelia. Na kumua mtu wa Vera ni makosa. Ni kweli walikuwa wameshafika. Sasa ofisa anawapunguza. Anawapunguza huku na kule mzee. Magari yote ambayo yalikuwa yamepaki hapa yalikuwa yanaungua pamoja na vihema. Haijulikani Vera mabomu alitega saa ngapi. Alafu nyimbo yake ni ile ile. Anamuita Inspector ICP. Yuko wapi Inspector? Inspector anageuka anasikia sauti tu mzee. Lete chuma hapa. Kibonge huyo mzee. Kila kigeuka chuma inalilia huku bomu guruneti. Mara amejitokeza mtu anamkamata. Anaambia adui jitokeze. Wa kulinda kuzuia radi ni nani? Hayupo duniani. Verani kama radi. Nenda kamwambia mtu wako huyo mzee. Ha. Wanajeshi walikuja kumpa support Mheshimiwa Devi Inspector. Ilikuwa ni shida. Chimbia vibaya mno. Piga. Se. We kibonge kamnasa mtu juu kule. Sasa anamuita Vera. Yaani Viri uko wapi Vera? Nilishawaambieni. Nikakusanya mapo yani maafande kama 8 alafu anawekea guruneti. Unajua guruneti? Yako mawili. Kawakusanya hapo alafu ameweka wengine kwenye mitungi ya mafuta. Anapakatiza katikati ya moto Vera. Huyo anaondoka. Jomba ananyoa basto lake kupiga, anaambia Vera. Vera anaambia sikilizia hiyo. Alisapagawaga long time ago Vera, long time. Devi anakazana kuita Vera. Wapi? Anapiga ngoma hamna.
Anapiga anaona hatapata. Wewe njoo. Sasa huyu ni yule afande ambaye alinyolewaga upara, ikabidi wampeleke kwenye maji huku, maana tayari na yeye baada ya kupigwa rungu nyingi za kichwa network imeyumba. Sasa Devi Inspector ikabidi ongeze spidi katika kumwahi Mr. Vera. Vera yupo hapa anachoma daraja. Inspector yule anamuona kabisa Vera anachoma daraja sehemu ya kwanza. Yaani amechoma daraja mwanzo wa daraja na mwisho wa daraja. Alafu baada ya kumaliza kuchoma anaambia njoo bana haraka ufe.
உயிருக்கு உத்தரவாதம் இல்ல.
Cheka kinyama. Se. Sasa nataka kumpiga risasi. Akaona ngoja. Ongeza spidi wewe. Daraja inaungua mwanzo na mwisho wake, afu wao wanapigania katikati ya daraja. Afande huyo hapo. Woo! Ngoja inspector. Inspector, una mangumi mazito eh? Akamkamata. Nazi SP. Nazi SP. Kule. Anampiga ukimwambia finar, moto wa jehanamu huo. Ah, inspector ni mbishi. Yuko wapi Ragini? Tulia kwanza. Inspector usidondoke bwana mapema sana, vita hii bado mpya. Na dada yangu yuko wapi lolomuaga? Wewe ulisababisha dada yangu afe. Anaitwa Vanilla. Vanilla yuko wapi? Akamtandika. Kama unataka mkeo Ragini na mimi nipe dada yangu bibie Vanilla. Hey, jomba naenda down na migoma. Chini ni mbali.
இன்னைக்கு பொழுது தாண்ட மாட்டேன்.
Anasema ndio siku unakufa.
உன் கடவுள்கிட்ட வேண்டிக்க.
Kwa hiyo omba sala yako ya mwisho. Haiwezekani kufa leo. Amekataa kufa leo. Anarudi juu mjuba huyo hapo. Leo utatoa majibu inspector. Dada yuko wapi? Kama unataka mkeo, dada yangu nipatie tafadhali. Ehe. SP kamatia hiyo. Anampiga huko akimwambia kamatia. Sasa daraja linaungua sehemu zote mbili, kwa hiyo daraja hili linaweza likaenda chini saa yote. Hawa jamaa wako katikati ya daraja na hapo ndiko vita inapopigwa. Alirudi juu mkali bwana Vera. Inspector! Umeenda? SP uko wapi? Ah, uko huku. SP bado uko. Usiogope bana. Njoo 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 sweetheart. Anamuita sweetheart.
கையில துப்பாக்கி இல்ல, மேல யூனிஃபார்ம்ல சுத்தி படை மேல.
Anasema bora ungerejea tu umlete dada yangu, vita isingekuwa kubwa namna hii bwana SP bwana. Ah, SP. SP kachukua bonge la rungu. Njoo. Ah. Kabisa piga rungu amelikamata. Vuta samtupe huko mzee. Huyo almanusura kwenda download. Chini ni mbali, atakayedondoka na danja. Ehe. Vipi hapo? Akajump juu kwa juu. Yaani ujomba kama alishakubali, akamtolea alipokanyaga SP. SP anakwenda chini. Akamdaka. Mwenye akamdaka. Alafu anacheka ile mbaya. Anaambia Vera, nikuache uende. Vera nikuache uende. SP kaja kulipa kisasi, hatimaye kaning'inia. SP kakakakaka, daraja linaiva. Hatimaye daraja lifika wakati likashindwa kuvumilia uzito, likaanza kwenda chini. Taratibu daraja linadondoka kuelekea katika korongo hili. Mama anaita mumewe ambaye ndio inspector. Hawa watu walidondokea chini wote wawili. Mungu wangu. Lakini kama kuna mtu anakuja, yule alikuwa ni Vera, mashine ya kazi. Alichomoka kutoka kwenye pango huko chini.
அவர் எங்க?
Yuko wapi? Kitu gani kimemtokea?
அவர் மட்டும் ஸ்ரீராமர்.
Ameenda kwa ajili yako, kwa ajili ya Mungu pia.
எல்லாம் 10 தலை.
Na mimi je? Mimi si shetani? Kama mimi ningekuwa shetani si ningetangulia?
அவருக்கு ஒன்றும் ஆகலையே.
Niambie basi kama iko salama jamani mume wangu. Basi huyu bwana hakuwa na vita na huyu dada, alikuwa na vita na Inspector Devi.
இதுக்கு மேல கெஞ்ச முடியாது.
Anasema usinifanye niombe eti.
சொல்லுங்க,
Sema kitu.
சொல்லுங்க.
Si uniambie sasa.
எப்படிங்க
Shikilia kwanza hii. Shikilia. Eh?
உயிரோட தானே இருக்காரு.
Yuko hai au amekufa? Shika. Kamkabidhi ile bunduki, bastola.
தடமா போசாக்கா இருந்தாரு.
Anasema pale mara ya mwisho nilipomuona naona kama vile alikuwa amedondokea huko. Sasa akafunga kamba. Anasema angalia. Ngoja nishuke nimcheki basi.
வீரமா ஹீரோ மாதிரி பலமா அப்படிங்க என்ன
Nateremka hapo chini kumwangalia. Kwa hiyo ngoja SP na sijui umedondokea wapi na wewe SP bwana.
போறீங்க? உங்க எஸ்பி எங்க கிடக்காரு எட்டி பார்த்துட்டு
SP uko wapi?
அந்த கிடக்காருல
Huyu atakuwa hai kweli huyu?
நம்ப மாட்டிய பாம்பு
Nashangaza ni kwamba sijui nyoka watakuwa wameshamla, maana ujamani kama naye mdudu wakati mwingine. Nifanyie mi favor moja. Anasema Mungu pekee ndo anafanyaga favor lakini sio mashetani. Hapana, usiseme kwamba wewe nifanyie favor, simue Devi.
இந்த கையை விட்டுட முடியும்,
ஒரு மிருகம்
Nikwambie kitu kimoja.
சுட்டுட முடியும்.
Mimi nitakupiga risasi. Unasemaje?
நான் என்ன
Yaani mimi nikupe bunduki iliyojaa risasi, mimi mjinga? Kugeuza hivi? Sikabinya bahati mbaya. Wei, kumbe inaye. Akagundua udada anaweza akamua akifanya mchezo. Sababu anamtaka mume wake.
என்ன கொல்ல பிறந்த பெரிய ஆசாமி ஆறுடே நீ இவ்வளவு வருஷமா இல்ல தேடிக்கிட்டு
Anasema mara zote kabisa watu taka kuniua na kufikisha mwisho maisha yangu. Sasa nilenge kwa sababu pia wewe una machungu na mimi. Piga risasi.
மனசுல இருக்க கண்
Dakika chache zijazo mbele tutaona nani ambaye atakula msoto.
கூடவே உசுரும் போயிரும்.
Kila kitu kitakuwepo ni kama harufu tu.
ஆனா இங்க சுட்டா நொடி
Piga hapa. Mimi sina shida na wewe. Nilikuwa na shida naye nimeshamwambia. Piga hapa ndo rahisi itanisababisha. Je, kumbukumbu ndo zinakufanya uteseke? Mapenzi, huruma, uongo?
எல்லாம் ஒண்ணா.
Au ni kila kitu ambacho kimechukuliwa katika mwili wako na roho yako pia imechukuliwa?
உங்களை அப்படியே சந்தோஷமா பாத்துக்கிட்டே
Angalia, utakufa ukiwa na confidence za vitu visivyokuwa na haja. Anaambia tabasamu usoni mwako, maana hakuna haja ya kununa nuna. Tabasamu basi.
நான் இங்க இருந்துட்டா,
Anaambia basi kama nikikaa na wewe utamwacha hai? Nikibaki na wewe.
இருப்பீங்களா? பாத்துக்கிட்டே சிரிச்சுக்கிட்டே
Mama anaamua kusema ya moyoni.
நான் இங்க இருந்து விட்டு
Yaani kama nikikaa utamsamehe maisha yake? Utamwacha aishi? Au bado utang'ang'ana kumuua? Akamchungulia. Anaambia utakaa? Utabaki?
நெசமாவே
Una uhakika? Mama asema ndio nitabaki, sasa nitafanyaje? Binti alikubali atabaki na huyu Mnyalukolo. Kama angelimwacha mumewe akibaki akiishi hai. Akamfunika macho. Tena anamuuliza unafanya nini sasa? Tulia. Kipimo cha akili ya kusema neno kubaki maanake ni kwamba lazima uwe umeamua wewe mwenyewe. Basi akamfunika binti macho yake bwana. Lakini wakati huo huo Inspector Devi anachomoka kwenye korongo zito ambalo alikuwa amedondokea, huku akifikiri labda pengine ataendelea na vita au ataondokea hapa hapa alipofikia. Lakini anapogeuka macho yake kupeleka vizuri mbele, anagundua mwanamke wake yule pale amefunikwa macho. Bibi anasikia anaitwa Ragini. Ragini! Lakini kwa kuwa kitambaa cheusi kiko machoni, sio rahisi kuweza kuona, na masikio pia yamekabiliwa sana na kile kitambaa. Devi alifika na kumkumbatia mke wake, ni mke wake kabisa.
Alitekwa katika siku 14. Japo bwana alitoa masaa 14, lakini siku ya 14 leo ndo anamuona mke wake tangu siku ambako mke ametekwa.
14 நாள் தாடியா?
Hasema ni siku ya 14 sasa.
14 நிமிஷத்துல வந்து கூட்டிட்டு போயிருக்க வேண்டாம்.
Hasema kwa nini uliniambia utakuja dakika 14 au masaa 14? Akamfungulia macho. Ni watu ambao waliishi kwa kupendana. Anasema umenitisha wewe, umeniogopesha vikweli kweli. Basi nimerudi sasa.
உங்ககிட்ட வந்துட்டேன்.
Nimerejea, basi nipeleke nyumbani mimi nikaishi sasa nyumbani Ram starehe. Lakini je, ni kweli bwana mheshimiwa Nyang'au amewaacha? Na ni kweli binti atabaki kama ahadi ambayo alikuwa ametimiza kwamba atabaki? Mimi sijui, lakini kumbuka ni sehemu ya 8. Sehemu ya 9 inakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika mashine ambayo inaitwa Ravan. Hebu twende katika sehemu ya 9 ili tuweze kujua huyu mtinange unaishiaje, ishiaje, inakuwaje, kizaazaa kinasemaje. Sehemu ya 9 hapa. Twende final episode.